Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kwa imani, imani, oh imani, imani, kwa imani.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa mengi mema mazuri anayofanya katikati yetu. 80% ya mliofika hapa na uhakika wa 100%. Milango iliyofungwa inakwenda kufunguliwa kwa wingi wa rehema za Mungu Baba na uweza wake na wito wake mtakatifu. Hautatoka hapa, kesho haitakuwa kama jana. Kama aishivyo Bwana majeshi, shauri lake lisimame tena. Tutapambana na shetani hata kieleweke. Hatutamwachia hata mahali pa kuweka unyayo wa mguu wake. Wiki hii ambayo tunamaliza leo, nimepata shuhuda nyingi njema. Mmoja aliniandikia anataka mwaka huu kabla hujaisha afungue duka. Ananiambia jana ameshafungua tayari. Mmoja gari yake ilikuwa kimeo, lakini wiki hii imeisha amenunua gari nyingine showroom. Na wewe sema na mimi zamu yangu inakuja. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na mengine mengi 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 Mungu ametenda na atatenda. Ningesema wasimame watu hapa wenye shuhuda, basi nusu nzima tungesimama na muda usingetosha. Lakini tosha kusema maombi yangu nayoomba kwako kwa hali zote, shetani hatapata hata nusu au mahali pa kuweka unyayo wake, hatapata. Moto ambao nitamuashia atajuta kwa nini aliasi mbinguni. Lakini pia Atajuta kwa nini ameamua kujihuzunisha katikati yetu. Ni majira ambayo uteka wa Ayubu unakwenda kurejea. Niangukapo adui yangu usifurahi sana, Biblia inasema katika Mika, maana nitasimama tena. Nilikuwa na maduka mawili wenda Kibaha au Tegeta, yote nimefunga. Mwambie shetani, niangukapo ndainuka, maana kuvunjika kwa mpini sio mwisho wa muunzi. Maandiko anasema, Sulemani anasema mwenye haki anaweza mara saba akaanguka. Swala sio kuanguka, ni kukaa katika anguko. Mtu mzima akianguka anaangalia hakuna aliyeniona, afu kumbe anajikunguta huyo. Mtoto mdogo tu akianguka ndio anakaa hapo hapo, nimeanguka. Yeye bado mtoto huyu. Maana kuna utoto wa kimwili na wa kiroho. Mtoto mdogo akianguka ndio analia, mama nimeanguka. Mtu mzima akianguka anaangalia huko, hamna aliyeniona? Hakuna. Anajikunguta huyo, safari inaendelea. Maana kwa Bwana tunaanguka na kwa Bwana tunasimama tena katika hali zote zote. Sio anguko tu la katika dhambi, hata anguko tu la kiuchumi, anguko la mahusiano yako na mkeo na mmeo, anguko lote lile tu. Nitasimamaje tena? Bwana mwenyewe anajua. Kwa maana mtetezi wangu yu hai. Kwa maana mtetezi wangu yu hai. Na sikio lake si zito hata aache kunisikia. Nitamuita ataitika. Makubwa na magumu nisiyojua atanionyesha. Na hazina za gizani ni halali yangu. Maana amesema nitakupa hazina za gizani, ni halali yangu, halali yako, za gizani zile. Unasema mzee Upako, hazina za gizani maana yake nini? Hazina za gizani maana yake, kwani dhahabu inapatikana hapa tu? Siko gizani, ndani ya mashimo kule ndani ndio hazina za gizani hizo. Maana mkono wake si mfupi hata ashindwe kuokoa. Yeye ni jana, leo na hata ukamilifu wa dahari, milele na milele. Wala si mtu hata aseme uongo, si mtu hata ajute. Ameapa mtukufu na mtakatifu kwamba kamwe Daudi sintomwambia uongo. Jeremia anasema nijapowahuzunisha, lakini ningali nikiwakumbuka. Ningali nikiwakumbuka siku za uposo wenu jangwani, ambapo mliniandama, mlinitafuta. Shetani ni kama simba ungurumaye, Akitembea huku na kule, akitafuta mtu apate kummeza. Lakini usiogope, maana jina lako nimelichora kwenye vitanga vya mikono yangu, kamwe sintokusahau. Ni rahisi sana mwanamke akasahau mtoto wake, lakini sio mimi Bwana wa majeshi. Kamwe niliwaumba kwa ajili ya utukufu na sifa za jina langu. Kwenu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa. Mipango mtakayopanga itapangika. Kijana mmoja pale ananifurahisha, alipata kazi ya walimu kule Iringa, anaitwa Nyerere. Pamoja kwa ni mwalimu, nilikuwa juzi namuuliza, sasa kule Iringa umelima? Sasa mjua nimelima. Umelima nini? Mahindi. Eka ngapi? Akaniambia eka moja. Yamestawi? Anasema sana. Mtalima, vitalimika. Mungu atawapeni nyakati za kiangazi, kiangazi staarabu, mvua staarabu, wadudu waharibifu nyie mtawadhibiti kwa madawa, lakini naye Mungu kwa njia zake atawadhibiti. Yo yo yo, sema amen. Najua sana hali yako ya kwamba umaskini, lakini wewe u tajiri. Tazama, mambo yote yanakwenda kuwa mapya, ya kale yamepita. Kuanzia leo, ukiwa Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Bukoba, Dodoma, Morogoro, nje ya Tanzania, nje ya Afrika, tembea kifua mbele. Unadai, unadaiwa, tembea kifua mbele. Maana kama unadai, kama vya kulipa wanavyo watakulipa. Kama unadaiwa kulipa uwezi, Mungu atakuwa anawasaulisha. Anakupa kuona rehema machoni pao. Kila akikutazama wanakuonea rehema. Ndio maana wakati wote nguvu ya Mungu haionekani unaposhika fedha tu. Nguvu ya Mungu inajinyumburua yenyewe. Yenyewe. Hey, mtu anakudai ametoka amefula naenda leo. Akifika akiona tu mlango wako, rehema za Mungu zinagusa moyo wake. Lakini bwana mbona hana hela? Hivyo ndivyo atendavyo Bwana wa majeshi. Ni Mungu anayeguswa sana na hisia zetu, anaguswa sana mambo yanayotuumiza, na yuko tayari kutuponya jeraha zetu zote. Nilikuwa Patmos siku ya Bwana, nikamuona mtu aliyekuwa na nywele kama sufi, sura yake ilikuwa inang'aa kama mwangaza wa jua, macho yake yanang'aa kama mwali wa moto, amevaa vazi jeupe limefika hata magotini, kiunoni amevikwa mshipi wa dhahabu, na miguu yake inang'aa kama shaba iliyosuguliwa sana. Ndio akanishika mkono, na sauti yake ilikuwa ni kama sauti ya maji mengi. Akamwambia, Yohana, usiogope, tazama nilikuwa nimekufa, sasa ni hai. Mambo haya uyaandike, uyapeleke kwa makanisa 7 ya Efeso, Smyrna, Laodikia na kadhalika na kadhalika. Yapeleke huko. Tazama ninazo funguo za kuzimu na mauti. Nitakachofunga mimi hakuna kufungua, Na nikisema ndio, hakuna yoyote atakayesema hapana. Na atakayesubutu kusema hapana kwenye ndio yangu, ole wake, nafuu asingezaliwa, maana atalia kwa kiwango cha kusaga meno, asema Bwana wa majeshi. Nami nikamuona, nikaona kitabu kimefungwa mbele za mzee wa siku. Hakuna mwenye uwezo wa kufungua. Hakuna mwenye uwezo wa kufungua. Kila mtu kitabu kile alikiogopa. Nikalia sana, maana kilikuwa na mihuri 7. Malaika akaniambia, Yohana usilie, yuko aweze kufunga kitabu kile, naye ni mwana kondoo aliyechinjwa kabla misingi ya dunia. Kwa hiyo mama, kama unauza samaki pale zimedoda, usilie. Usilie. Rejea maneno ya Shadrach na Abednego. Mungu wetu anaweza kutuokoa. Kama unadhani neno Mungu wetu liko mbali, basi sema tu maombi ya mzee wa upako yanaweza kuniokoa. Imani ya mzee wa upako juu ya maisha yangu inaweza kuniokoa. Miaka ya mzee wa upako ya kukaa katika huduma inaweza kuniokoa. Na ndio maana nasema kesho haitakuwa kama jana. Kesho haitakuwa kama, narudia tena, kesho haitakuwa kama. Wewe kama mfanya biashara, kesho mimi nitakutembelea dukani kwako kule, nitakuja kukusaidia kuuza. Sasa sema kesho ukifungua duka lako wiki hii, kama mauzo hataongezeka, mimi narudi Iringa kwetu kulima mahindi, naenda kujiunga na kilimo cha mahindi ya kisasa kule Isimani. Nasema kesho. Na nyinyi wote mlioko hapa ambao mmefanya interview ya kuomba kazi, mahali umeomba kazi wanakuzungusha zungusha. Sasa na wao zamu yao kuzunguka zunguka, zamu yao sasa. Huyu ndio ananiambia anataka kufungua duka, amefungua. Na utaanza kwa kasi ya ajabu, wateja ni bam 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 bam. Hapa niko hapa kuwafinyanga watu kwa matajiri. Niko hapa kuwatabiri kuite mifupa na itabirie ipate nyama. Niko hapa kuhakikisha yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu yanarejea tena. Bila ngebe. Taratibu.
Naweza leo hapa aidha nikapiga marufuku wachawi wasikuloge au wasije kukuangia, au naweza nikasema akiingia mchawi nyumbani kwako, bora uwe jasiri tu, maana utamkuta mtu yuko uchi wa nyama chumbani kwako. Ile mikota inayofanya wachawi usiwaone itashindwa nguvu kwako, utamuona tena. Utamuona kwamba sio kwamba utamuona usiku, utamuona kumesha kucha, anahangaika hangaika tu, ajue aliingilia wapi tokaje. Majirani, majirani njooni. Kama ishivyo Bwana wa majeshi, kama ishivyo Yesu mfufuka, ijulikane yuko Mungu wa Elia. Neno tasimama, neno tasimama, neno litasimama, neno tasimama, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, neno tasimama, neno litasimama, neno tasimama, neno litasimama, neno lake litasimama, neno litasimama, neno lake litasimama, neno lake litasimama, neno lake litasimama, neno lake litasimama, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Mbingu zitapita, nchi itapita, mbingu zitapita, nchi itapita, mbingu zitapita, nchi itapita, mbingu zitapita, nchi itapita, neno litasimama, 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 kamwe halitapita, kamwe halitapita, oh, kamwe halitapita, kamwe halitapita, oh, kamwe halitapita. Neno litasimama, neno litasimama, kamwe halitapita, kamwe litapita, kamwe halitapita. Oh, neno tasimama, he, oh, litasimama, oh, tasimama, neno litasimama, neno lake tasimama. Mbingu zitapita, Nchi itapita, falme zitapita, tawara zitapita, tawara mbalimbali oh, zitapita, neno litasimama, neno lake litasimama. Ndio maana nalisoma sana, ndio maana naliwaza sana, ndio maana nalisema sana. Imani yangu nimetupa huko, moyo wangu nimeutupa huko, kwa neno la Yehova, kwa ulimwengu, ulimwengu uliumbwa, neno litasimama, neno litasimama.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwepo hewani takribani zaidi ya miaka 13 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki ili kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 ama Tigo Pesa namba 0713725473. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Naomba mniruhusu tena, naomba sana, alafu yale ambayo nimeyasema mwanzo utakwenda kuyaombea. Nachokuomba tu, tegemea mambo makubwa katika maisha yako. Mwenyewe nilitoa ushuhuda hapa Ijumaa. Hakuna kitu ambacho kinafurahisha moyo wangu kama kumtumikia Mungu, na hasa wenzako wanapojali mchango wako katika utumishi, inaleta moyo mkubwa. Nimehubiri Injili tangu kumekuwepo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au katika Afrika Mashariki kwa TV za kodi. Wacha wewe wenye TV zao za kodi. Mhubiri yoyote amefikia hata nusu tu ya kipindi ambacho nimekaa katika TV. Namshukuru Mungu sana. Hata wewe pia nakushukuru. Kuhubiri Injili ndio ulevi wangu. Nikiacha kuhubiri Injili nasema ule wangu maskini mimi, nikiacha kumtumikia Yesu. Samahani ambao niliomba leo nitanukuu maneno ya Yesu bila kuhubiri. Na nina sababu zangu za msingi sana, kwa maana watu tumefika mahala tumesahau maneno ya Mungu. Hatuyapi kipaumbele, wakati maneno ya Mungu ndio aliumba dunia, ndio msingi wa unabii, ndio msingi wa mitume, ndio msingi wa makuhani. Msingi wa kila kitu ni maneno ya Mungu, nukuu za Masia. Na maneno ya Mungu yana nguvu. Biblia inasema kitabu cha Waebrania, hata kuponya mafuta yaliyo ndani ya mifupa.
Unapoyaamini, unapoyasema au kuyawaza. Na mimi nataka moyo wako huo nipande nukuu za Masia. Naamini kwa ambapo nampenda Mungu, naamini hautaboreka. Cha Mathayo mlango wa kwanza na kuendelea. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaac, Isaac akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Pelesi na Zela kwa Tamari. Pelesi akamzaa Esloamu, Esloamu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi, Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yoshafati, Yoshafati akamzaa Yolamu, Yolamu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yotham, Yotham akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Ezekia, Ezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amon, Amon akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wale wa mwisho wa Babeli. Na baada ya ule wa mwisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakim, Eliakim akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadok, Sadok akamzaa Hakimu, Hakimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliezeri, Eliezeri akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mume Mariamu alimzaa Yesu aitwaye Kristo Yesu. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili itimie neno la Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, Bikira Maria atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Emanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwana, akamwita jina lake Yesu. Mlango wa pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yuda? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kupata kumsujudia. Basi Herode aliposikia hayo alifadhaika, yeye na ufalme wake. Akakusanya wazee na makuhani wote, waandishi na watu, akatoa habari kwao, Kristo atazaliwa wapi? Nao akawaambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba wa Yuda, kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wake, watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale majusi faragani, akapata kwa hakika ya muda ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia, mkaulize sana habari ya mtoto, na mkisha kumuona mniletee habari hii, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno hayo ya mfalme wakashika njia. Tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, kama hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipo mtoto. Mlango wa tatu.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Yuda akisema, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa maana huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singe za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake ilikuwa nzige na asali. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote kando kando ya Jordan, naye akawabatiza katika mto Jordan, huku wakizungama dhambi zao. Hata alipoona makutano wengi wa miongoni mwa Mafarisayo na Wasadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya kukimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yanayopatana na kutubu kwenu. Wala katika mioyo yenu msiwaziwaze sana kwa mna baba Ibrahimu, maana Mungu anaweza kumwinulia Ibrahimu uzao katika mawe haya, akamuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limewekwa penye shina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na unatupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wasistahili hata kuvilegeza vidamu, kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho na moto, ambaye pepeta lake liko katika mikono yake mwenyewe. Uwanda wake atausafisha sana, na ngano ghalani ataikusanya, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Mlango wa 5. Naye alipoona makutano alipanda mlimani. Alipoketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijiwa. Heri wapole, maana hao watalisi ufalme, watalisi nchi. Heri wenye njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila aina ya uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowatenda manabii waliokuwa kabla yenu. Ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya pishi. Watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiwango, nayo waangaza wote waliomo nyumbani humo. Hivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, na Mungu atukuzwe. Msidhani ya kuwa nilikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yatimie yote. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizo hizo ndogo na kufundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda hizo na kufundisha hayo ataitwa mtu mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale wakiwaambia, usiue, mtu akiua inampasa hukumu. Mimi nawaambia, kila mtu anayemwonea ndugu yake hasira itampasa hukumu. Mtu yoyote akimfyolea ndugu yake, akimfyonya ndugu yake, itampasa baraza. Na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi sadaka yako, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno na wewe, hiyo sadaka iache mbele ya madhabahu, uende kwanza ukapatane kwanza ndugu yako, kisha rudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati bado upo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nawaambia, hutoki humo kamwe, hata uishi kulipa senti ya mwisho. Nukuu ya Biblia, kitabu cha Mathayo 5:22 28. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini nawaambia ni kila mtu amtazame mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikosesha, ling'oe, utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikosesha, ukate, weka mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako usitupwe jehanamu. Angalieni sana msifanye wema machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe unapotoa sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wanaofanya katika masinagogi yao na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambia, watu hao thawabu zao wameshapata tayari. Bali wewe unapotoa sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyao mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tena mnaposali msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu zao. Bali wewe unaposali, ingia katika chumba chako cha ndani, na kisha funga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaona mambo ya sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika usali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao wanadhani kwa sababu ya wingi wa maneno yao watasikiwa kwa sababu ya wingi wa maneno yao. Bali basi msifane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Anasema mwalimu, maana Baba yenu anayajua yote kabla ninyi hamjaomba. Kwa hiyo msipayuke. Mnaposali nyinyi salini hivi: basi Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu anapata nafasi ya kuwasamehe ninyi makosa yenu. Msiposamehe watu makosa yao, mnapoteza haki ya nyinyi kusamehewa makosa yenu na Mungu wa mbinguni. Nimalize kusema mlango wa 7, na kila mtu atakayesikia maneno haya asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mathayo 7 mlango wa 26, nukuu inasema, kila mtu asikie maneno haya asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwa maana majira hubadilika, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, Pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa sana. Ikawa basi Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano, yani wasikilizaji, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri, wala kama si waandishi wao. Shalom, shalom. Asante kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Amba yawe, amba ya ile, amba yawe, amba yawe, amba yawe, Elgibo, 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 Elgibo. Niseme mamle, niseme mamle, niseme mamle, mamle ya Baba, mamle ya Yawe, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Oh, Messi, Messi, Messi sana, Messi moyo, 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 moyo Yesu, moyo Yesu, njoo kwangu,
Mshike mkono, shike mkono, shike mkono Yesu, shike mkono, niongoze, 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 niongoze Yesu,
Kelo.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukilivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.